Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Sitiri wingi wa dhambi. Na lazima mtambue ya kwamba ninyi ni watoto wa Bwana. Siku hizi kuna mafundisho ya ndoa ya kila aina, mpaka hata kwenye hizi simu yamewekwa humo, na watu wanatoa kwenye magazeti ya udaku kuna mafundisho. Utasikia mafundisho ya aina mbalimbali, si ndio? Ngoja niwaeleze habari moja nilisikia kwa masikio yangu haya. Wanawake wanaambizana, mniwie radhi wa kina mama na wanaume nitawageukia tu. Wanaambizana hivi, unajua ukitaka kumweza mwanamume pale mwanzoni tu mkifunga ndoa usiwe laini, uonekane wewe ngangari, ili ajue kwamba na wewe upo, sio wa kupelekeshwa. Ukizembea mwanzoni mambo yanakuharibikia. Hayo nayo ni aina ya mafundisho binti, na walikuwa wanaambizana na mabinti wako na watu wakubwa. Sasa jamani, huo sio mpango wa nani? Eti ya kwamba ukizubaa mwanzoni atapitisha sera zake. Lazima uwe mchangamfu, uwe ngangari. Ehe, mambo hayaendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Eva, lazima utambue nafasi ya Ayubu katika familia. Ayubu ni kichwa cha nyumba. Bwana asifiwe. Lazima utambue nafasi ya baba katika familia. Huwa natoa mfano kila wakati. Kwenye banda la jogoo wa kienyeji, anayewika usiku wa manane ni huyu, hata kama wamo jogoo 10. Tena wengine hata kuingia mpaka mnaenda kusaidia. Likisimama pale jogoo linalomiliki banda linapiga wale jogoo wakiingia, mpaka mnaenda kulipiga liingie ndani, na wao wanaingia usiku usiku. Asubuhi wanawahi mlangoni, likifunguliwa wanafanya nini? Watawikia huko. Sasa kama jogoo ndege wanaweza kujua utaratibu wa mwenye nyumba, je, watu waliozaliwa mara ya pili wakaokolewa, wanawake mpo? Mnawathaminije waume zenu? 50 kwa 50, si ndio? Hiyo ibaki kwenye ajira na mambo mengine, lakini kwenye familia hatuwezi kuziendesha familia kwa mfumo wa kambale. Kila mmoja ana ndevu anasema nipo, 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 babu mpaka